Hatimaye tena tunasonga mbele katika episode safi sana hapa hii ya 11, Jabari safi anaita Subject of Love, Stress Love. Ni 0654886091 namba za DJ Sunili mpate ili uweze kuwasiliana kwa ajili ya kuweza kupata zile picha love story safi sana kama hizi kwa wakati sana popote pale ulipo, ikiwa ndani na nje ya Tanzania. Lakini fika Kariakoo Dar es Salaam pale kila siku ya Jumatatu ili uweze kupata vigongo kwa wakati sana, mapicha safi kama hizi ile kwa wakati mwafaka sana. Kila siku ya Jumatatu tunapatikana kona ile Kariakoo, mtaa wa Agri na Likoma pale, picha za Love Voice unazipata vyema sambamba zaidi ukiwa ndani ya Dar es Salaam. Lakini pia ingia YouTube, andika DJ Sunili The Love Voice ama andika Mafia Respect Family. Hizo ndo channel za Homeboys Family ili kuweza kupata vile vigongo safi sana kwa wakati. Na yapa tunasonga mbele, Jabari anaita Stress Love na Love Voice. Sasa twende tukaangalie pale ambako tumeweza kuishia na kwaje. Bado mambo ni mazito.
안 다쳤어?
Jiunga na group letu la WhatsApp kwa gharama ya shilingi 5,000, maana 3,000 kwa ajili ya kujiunga, 2,000 kila siku Jumapili. Hapo itakuwa ni gharama ya shilingi 5,000. Hiyo ni ofa, maana yake kujiunga na group 3,000, 2,000 kila Jumapili. Na maana unakuja jumla ya shilingi 5,000 ili kuweza kupata miendelezo iliyopita ya wiki iliyopita. Hapa hii. Twende sambamba, sikupotezea wakati sana. Mashine anaita Stress Love.
당황스러웠던 순간은?
Anauliza kwamba ni wakati gani ambao ulikuwa mbaya katika maisha yako?
어릴 때 친구
Anasema wakati kipindi cha utotoni nilikuwa nikicheza na marafiki zangu ule mchezo kujificha. Haya, leo tunaanza hapa na binti huyu hapa na wenge wa hatari.
아무리 깊은 풀숲에 숨어도
Haijalishi kuwa ni kitu aina gani, siku hizo zilikuwa ni siku za hatari, kwa sababu tu Ansel.
걸렸어요. 왜냐면요. 저 안 늦었죠?
Sasa mimi niko hapa kwa muda.
들어가자.
여기가 디자인과.
Haya basi, leo urafiki unaanzia hapa kati ya binti, nazidi kusonga mbele. Kati ya binti anamwita Ansel sambamba na mzee mzima, akamleta moja kwa moja mpaka huko, anasema asante. Wow, hakika ni ya kuvutia sana, mapambo mengi hapo ndani.
네, 완전 많아요.
여기가 내 작업대.
Anasema hii yote ni kazi yangu.
완전 멋있다. 프로.
Jamaa kazi yake kubwa sana ni mwanamitindo, na maana ni fundi cherehani wa hatari mzee.
입어볼래?
Naona nguo inakufaa?
네.
Ndio. Taka kujaribu ndio. Katokelezea.
네.
Sasa anaonekana mzuri sana.
옷이 예뻐서 그래요.
Anasema mavazi mazuri, lakini inaonekana ndogo kwako.
크네. 를 재야 되는데.
Lazima turekebishe tukutengenezee kubwa zaidi ya hiyo. Vipimo? Ndio.
하는 거예요?
Sasa inawezekana vipi? Hamna shida.
해줄게.
Usijali, nitakupima na nitakutengenezea kubwa ili niweze kupata kipimo chako.
뒤 돌아봐봐.
Haya, geuka. Tena shangaa kushikwa shikwa ni aje? Ngine hajazoea.
내
Wakati huo nilijisikia kama vile ni kitu ya ajabu nafanyiwa.
향수 뿌렸네?
Nasema sijui mikono kushoto. Binti akapiga miasa. Ingekuwa kipindi hiki nimekata kona hapa kwenye mic mzee amsingeniona. Corona hii.
앞으로 돌아봐봐.
Anasema hebu rudi hivi. Anapiga miasa makusudi.
벌려야지.
Inua mikono yako. Sasa binti anashangaa. Wakati binti anashikwa vile, kuna hisia ama kuna kumbukumbu ambazo anazikumbuka. Akapiga tena miasa namna hiyo.
갖고 하면 할수록
Nilikuwa nafanya hivyo kwamba inaweza ikawa ni ishara ya kumfahamisha kwamba anachokifanya labda sikipendi. Haya basi, mwisho akamaliza. Akagua kakafaa.
뭐예요?
Nini? Nasema hii ni dawa itakupunguzia baridi. Asante.
같은 거 아니야?
Nasema mambo yako ni mengi sana. Hapana.
잠더니
Na sijisikii kulala kabisa.
얼른.
Sasa napaswa kwenda wapi? Napaswa kwenda kupumzika bwana. Akamwambia hapana, siwezi.
과제 있는데 1도 못하고.
Anasema jukumu hatujamaliza bado kuhusu habari za darasa.
철학 입문이.
Lazima tufuatilie habari za darasani alafu tuangalie utaratibu wa kwenda mimi kulala.
김상철 교수님 거?
Na maana mwanzo sana Professor King.
들었는데?
헐, 대박. 진짜요? 오빠 그럼 그때 과제도 하셨었겠네요? 그럼 그때 과제 아직도 소장하고 계신가요?
다 하긴 했었는데
Anasema masomo ni muhimu zaidi ya kitu kingine. Basi sasa tutaenda wapi? Usijali.
없을 거고 타임테이블은 있을 거야.
Sina ratiba nyingi sana. Tutaangalia utaratibu wa safari nyingine. Lakini kesho bana.
그럼 우리 집
Vyovyote ikiwa ni kesho hata leo.
기숙사까지 데려다 줄게.
Hiyo ni jukumu letu. Safari mzuri, safari mzuri.
무슨 생각을 하고 밑에서 기다려야지.
Wewe unafikiria sana wewe. Subiri tuangalie.
네.
Kweli.
뭔데 왔다 갔다.
Lakini sio mbali sana. Hakuna shida.
있으면 과제 시간 다.
Sehemu nyingi tu, hiyo ni kazi yetu.
가자.
Asa, twende. Twende.
결과물은 폼 좀 난다 쳐도
Anasema najua tunaunda sasa, lakini ni kazi safi sana hii.
넌 어떻게 하루는 안 빠지고 작업실.
Unaweza kunionyesha hapa kila siku?
네.
Sawa. Mara Chalia anapita na mwanamke wake. Tangching.
알레르기라는 잖아요.
Akamwangalia sana. Kuna vitu anavikumbuka.
처음 겪고 나면
Anasema mara ya kwanza imenifanya niweze kuteseka.
기분이 들어요.
Tangjing. Na ghafla akasepa. Hebu twende.
익숙한 내 몸이 낯설게 느껴지는 순간.
Wakati huo ni wakati ambao unaweza kutengeneza maisha ya jambo ambayo hayataweza kueleweka katika ulimwengu.
왜 그래?
Nini tatizo?
아, 손이 좀 저려서.
Mkono wangu tu.
이어서 그래.
Hamna shida yoyote hapo. Jamaa kuna kinyago chake nikitengeneza kitambo kingi sana. Haya basi, huku upande wa pili safari inazidi kusonga mbele.
아, 과제고 뭐고 그냥 바다.
Nataka kusahau mpango huu tena. Tuangalie taratibu kwenda kupumzika. Sasa napaswa kwenda hapa kamba, lakini au tugaidi tu tuende hata kesho. Wakafika mpaka sehemu fulani hivi.
차에서 기다려. 금방 내려.
Subiri kwenye gari narudi muda si mrefu. Kama usichukue muda mwingi sana. Sawa. Sawa.
언제 와? 과제하면서 치킨 go? Go go. 곧 들어갈게.
Si mara binti akauliza narudi nyumbani. Habari kidogo. Mara ghafla simu inaanza kulialia Robert.
줄 줄 알았어요.
Pale pale binti anaanza kupitiwa na usingizi.
이겨낼 수 있을 거라고.
Asinzia namna hii.
무엇이든.
Chochote ambacho kinaweza kuwa. Akampiga picha. Shangaa binti.
과제할 시간 줄었다고 너무
Naona utakuwa umepumzika kidogo.
아니, 지금
Hivi umenipiga picha?
좋지.
Vizuri.
밝을 때면 더 좋은데 어두워서 아쉽.
Asema ni maoni ni bora zaidi basi mchana. Anabidi tuko hapa hapa.
북한강이요?
Bohangnya?
왜?
Kwa nini tuko huko Bohangnya? Sasa kuna sehemu ambako ametajiwa, binti anapakumbuka.
의사 달라서
Anasema wakati huo ndio wakati ambao nilijihisi vibaya.
좀 풀렸어?
Sasa tunaenda wapi?
것들이 있다고.
우리 진짜 잘 어울린다.
Anasema nywele zako ni mzuri, kama tafadhali naomba uniache.
뭐가?
Nini?
잠들었으면 깨워주셨어야죠.
Hasa kwa nini umeamua kuja katika sehemu hizi bila hata ruhusa ama mipango yangu?
아까 너희 회사 왔더니 막 화를 내네.
Anasema tupo kwa ajili ya kuweza kukamilisha mgao wetu wa darasa, masomo yetu. Na kwa sasa naendelea wapi? Na maana hapo wako sehemu ambako wanakaribia kwenda sehemu fulani. Sasa wapo Bohangnya.
거예요?
Sasa tunaenda wapi?
이 시간에 어디로 가?
Tunaenda hapo mara moja. Wapi sasa tunaenda?
아, 너 지금 나 범죄자 취급하냐?
Kwa nini una haraka? Naomba niache nishuke hapa. Simamisha gari.
야, 내려.
Ah, toka kwenye gari yangu.
내리라고.
Toka kwenye gari yangu bana. Jamaa anampelekesha binti. Hasa binti safari nyingine azifahamu leo ameanza kubadilika kutokana na jina ambalo pia ameenda kutajiwa, sijui Buhan sijui kwa kuna kitu gani.
결국 맞지 않는 것들
Sasa baada ya yote ni muhimu kuweza kujifunza,
알아가는 게 중요하다고.
lakini ilikuwa ni sawa, japokuwa sio kosa langu, maana sepa na mimi namna hii. Da.
진짜.
Shangaa binti ameacha karatasi zake hapo ama ripoti zake, hasa akawaza kitu na kumwacha binti peke yake huko. Da, bila angalia tu taratibu kuja kugeuza na kumfuata binti. King Jumso anafika pale ambako amemwacha binti, anashangaa binti hayupo. Hasa shangaa simu ambayo naipigia haipatikani. Mawasiliano, mnakumbuka binti simu yake ilikuwa na ya Robert. Hasa kaamua kujikongoja mwenyewe peke yake akitembea kwa mguu huko akipita kulia. Kuna sehemu ambako ametajiwa na mzee mzima, basi ni sehemu ambako kumemfanya aweze kupoteza mwelekeo wa maisha yake yote.
그리고 나서야 알게 된 건 전
Mara ghafla taa ya gari, anasema mimi hakika hali yangu ndio ambayo inaenda kubadilika hivi suni.
그저
Nilikuwa
그 순간이 무섭고
naogopa sana wakati huo, hasa wakati mtaalamu anamsogelea namna hii, kuna mtu ama kuna kumbukumbu za maisha yake zinamjia binti, kuna vitu ambavyo vipo katika kichwa yake.
한솔!
Aise, Hansun pale pale binti anadondoka chini. Aise,
살려주세요.
nisaidie tafadhali. Ni episode ya 11, tunasonga mbele. Love Voice mitamboni, short series, sihitaji usumbufu, yani si zile season ni fupi fupi namna hii. Haya, tuongozane pamoja katika episode inayofuata hapa na Love Voice. Ulikuwa naye mitamboni kama kawaida, kama dawa kutoka Hobos Family, chama la uwana. Kama kawaida tunafanya mambo yanakuwa ni burudani sana ndani ya nyumba. Twende sambamba katika episode inayofuata. Inakuwaje? Binti kuna kumbukumbu gani ambayo inamuumiza kichwa chake mpaka mwisho wa siku amekataa safari, wakati huyu binti alikuwa na mawengi na hii issue ama hili darasa la kimapenzi. Haya baba, mambo ni barabu. Twende sambamba hapa, tunaunganisha kibabe. Asante 12, hakuna kuweka. Wiki hii tunafunga faida ama vipi? Itafikia tu kwenye 20 20 hapo.